Habari, napenda kutoa taarifa mbili za matukio ambayo yamejitokeza katika mkoa wetu kama ifuatavyo. Ni kwamba jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunaendelea kufanya msako mkali kwa kuwatafuta watu mbalimbali ambao wamehusika katika tukio la kujichukulia sheria mkononi na kusababisha mauaji ya watu wawili huko katika wilaya ya Misungwi katika mkoa wa Mwanza. Ni kwamba siku ya tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka huu ilikuwa ni majira ya saa 11:30 za jioni katika kijiji cha Mwaniko wilaya Misungwi, ambapo mtu mmoja ambaye anaitwa Nkula Lamek ana miaka 26, mkazi wa Mwamanga wilaya Misungwi, na mwenzake Nzuri Kazungu, huyu ana umri wa miaka 25, ni mkazi wa kijiji cha Ichobela wilaya Magu. Watu hawa waliuawa kikatili kwa kushambuliwa kwa mawe pamoja na silaha za jadi na wananchi wa kijiji hicho, wakiwatuhumu kwamba walikuwa wameiba gunia moja la mpunga. Kwa hiyo wananchi wa kijiji hicho cha Mwaniko wakaamua kuwashambulia kwa hizo silaha za jadi, lakini kwa kutumia mawe, hatimaye wale watu wakawa wamepoteza maisha. Lakini sambamba na hilo, kwenye hilo tukio hao watu walikuwa wamepakizana kwenye pikipiki ambayo ni namba MC 989 CWU. Hii ni aina ya King Lion. Pikipiki hiyo pia ilichomwa moto na watu waliojiita kwamba wana hasira kali. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tumeshaanza kuwasaka watuhumiwa hao wote walioamua kujichukulia sheria mikononi. Na pengine kupitia tukio hili nichukue nafasi hii kuwakumbusha wakazi wote wa mkoa wa Mwanza kuacha tabia ya kujichukulia sheria mikononi kwa kuwahukumu watu pasipo utaratibu ambao unaruhusiwa. Kujichukulia sheria mikononi ni kosa, na tumekuwa tukiwaasa mara nyingi kupitia mikutano yetu mbalimbali tunayofanya ya polisi jamii. Tunashauri kwamba endapo mtu ametuhumiwa kwa kosa lolote la jinai, wananchi ambao wamepata mafunzo na elimu ya kutosha ya jeshi la polisi kuhusu ushirikishwaji wa jamii wanawajibika kuwakamata wale watuhumiwa au kuwazuia katika hali ya usalama ili waweze kukabidhiwa katika vyombo vya dola ambapo ni jeshi la polisi, ili uchunguzi ufanyike, waweze kufikishwa mahakamani na haki kule mahakamani iweze kutendeka. Vitendo vya kujichukulia sheria mikononi tunavipiga vita kwa nguvu zote. Na katika tukio hili misako itafanyika katika kuhakikisha kwamba kila mtu aliyehusika kunyanyua jiwe au kunyanyua silaha yoyote kuwashambulia watu ambao wamewatuhumu kwamba wameiba mpunga anakamatwa na anachukuliwa hatua stahiki.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.